Hii nakupa ndugu yangu, hakuna kitu hatari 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 ambacho kinaweza kikakuangusha mara moja kwenye nafasi ulionayo kama uzinifu. Watu wengi wameharibikiwa sana kwenye kazi zao, kwenye ndoa zao, kwenye sekta mbalimbali wameharibikiwa ndugu zangu kwa sababu ya uzinifu. Kwa hiyo ukitaka maisha yako yawe mepesi, kaa mbali na uzinifu. Na ukitaka maisha yako yaje siku mara moja uharibikiwe kila kitu, uzinifu. Nakushauri sana, achana na uzinifu ndugu yangu. Ndugu yangu, uzinifu unaweza ukamfanya mtu alikuwa na heshima yake kubwa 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 na ikashusha kwa dakika chache sana. Naulizeni ambao wasiokuwa, ambao wanga tazameni, na ukipata kuwauliza watu ambao wasiokuwa na mambo ya uzinifu, wanaheshimika vibaya. Yaani hakuna mtu aliyejitenga mbali na uzinifu afu asiheshimike. Hilo halipo hata siku moja. Yaani yeyote aliyejitenga na uzinifu lazima jamii itamuheshimu tu. Na yeyote ambaye aliyeukaribia uzinifu lazima jamii itamdharau tu. Ili nakupa, watu wengi wameshaharibikiwa sana kwa sababu ya uzinifu. Wewe ndo bado nafikiri. Wewe ndo bado. Lakini naamini nawe lazima litakukuta kwa namna moja au nyingine. Uzinifu haumwachi salama mtu. Allah ameshasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikaribie uzinifu, hakika ni njia mbaya chafu. Hebu fikiria, Allah mpaka amesema ni njia chafu, alafu ameanza kusema wala taqrabu, wala msikaribie. Sasa wewe umeambiwa huo mlango bwana usiukaribie, wewe unaenda unaushika na unaingia ndani. Kama kukaribia umeshaambiwa ni kosa, kukaribia tu huo mlango, vipi kuugusa? Vipi kuingia ndani kabisa? Si ni hatari zaidi? Sasa huu uzinifu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema azina yurithu alfaqra, uzinifu unalithisha ufakiri, na hilo sipingani nalo kwa sababu nimeshaona kuna watu wameanguka kwenye nafasi zao kwa sababu ya uzinifu. Kuna watu wamefumaniwa, kuna watu wamepakwa vilainishi, kuna watu wameacha ndoa zao zimevunjika kwa sababu ya uzinifu. Yaani kwa namna yoyote uzinifu usicheke nao ndugu yangu, ipo siku utakugharimu. Ipo siku utakugharimu. Kuna bwana mmoja pale nilipokuwa nakaa, ndio nakaa mpaka saizi. Huyo bwana aliharibikiwa na ndoa yake na kazi yake kwa sababu ya uzinifu. Aliwahi kuwa anazini na jirani ya pale tulipokuwa tunakaa. Yule mwanamke kamletea dharau paka kwa mke wake wa ndoa, kaja kuleta dharau paka pale nyumbani. Anamwambia mke wa yule jamaa kwamba wewe inna lillahi subhanallah, wewe haumpi mume wako nyuma, si tunampa, ndio maana ametung'ang'ania. Subhanallah. Waligombana wale wanawake, mke wa yule jamaa mpaka alibaki na chupi, yani wamegombana mpaka wakachaniana nguo. Subhanallah. Baada ya hapo mzee jamaa kazi kule Krishnei alikuwa amepanga nyumba analipa hela nzuri tu, laki kama na 20 kwa mwezi. Miezi sita analipa 700,000 huko na pointi. Kodi ikamshinda. Imagine, chumba kikarudishwa na amerudisha akiwa anadaiwa madeni. Mke karudi nyumbani kwanza. Mpaka hivi sidhani kama wale watu walisharudiana, kwa sababu hali kwa jamaa ilikuwa ngumu, mpaka kaenda sijui kuishi kwa rafiki yake, mke karudi nyumbani na watoto. Hiyo yote sababu ni nini ndugu zangu? Uzinifu. Uzinifu. Na yule mwanamke alikuwa anasema kwamba jamaa alikuwa akiwa hana kazi, maisha wanapanga fresh na nini, kipato kikianza hataki mke aguse simu tena, hataki afanye. Kwa uzinifu ndugu yangu, bado wewe tu, wala usifurahi, sijui nimepata mume wa mtu ananihudumia, sijui wewe mwanaume useme nimepata mwanamke ambaye hatari hiki ya lazima kitakulamba, kitakulamba kwa hali moja. Utakuja kuharibikiwa katika vitu ambavyo unavyovipenda, kama sio kuvunja ndoa, kama sio kuharibu kazi, kama sio kufumaniwa, kwa namna yoyote ile utakuja kuharibikiwa. Ndugu zangu, jitengeni na uzinifu. Jitengeni na uzinifu, ni dhambi ambayo inatutafuna bila sisi wenyewe kufahamu.
Hili nakupa na nitaendelea kukuletea watu ambao wameharibikiwa kwa sababu ya uzinifu. Kaa mbali na uzinifu, watu watakuheshimu, utaheshimika, utapewa heshima ambayo wewe mwenyewe hufahamu imetokea wapi. Subhanallah. Allah tufahamishe sote.